Dkt. Angelina Mabula ni waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Inaungana naye muda huu moja kwa moja akiwa katika studio zetu za Dodoma. Dokta, karibu sana.
Asante, habari za jioni.
Salama. Swala hili la migogoro ya ardhi na changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikitokea limekuwa likijirudia mara kadhaa. Hii leo umewasilisha kile ambacho kilitakiwa kuwasilishwa pale bungeni na kimepitishwa, lakini bado kumekuwa kuna kujirudia rudia. Si mara ya kwanza, baadhi ya awamu huko nyuma ikiwemo awamu ya Rais mstaafu Jakaya Kikwete aliwahi kukiri pia kwamba kumekuwa kuna changamoto za hapa na pale, na umezungumza hatua ambazo mmekuwa mkizichukua ili kupunguza changamoto hii, lakini bado limekuwa linaendelea kuwa mfupa mgumu. Ni mipango ipi mnayo ili kupunguza ama kufuta kabisa changamoto ya migogoro ya ardhi?
Asante. Kwanza nakushukuru kwa fursa ambayo nimeipata kuja hapa studio kwa ajili ya kuweza kuzungumzia swala zima kama hivyo ambavyo umeleta ishu ya migogoro ya ardhi. Ni kweli kumekuwa na migogoro mingi ya ardhi katika nchi yetu, mikoa mbalimbali, lakini migogoro hii mingi ni ya kutokana na watumiaji ardhi, na inakuwepo migogoro hiyo kwa sababu nchi yetu ukiangalia imepimwa kwa kiasi cha asilimia zisizozidi 25. Kwa asilimia 75 yote ile haijapimwa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mpango wa matumizi bora ya ardhi katika maeneo haujaweza kufikia sehemu zote. Tuna vijiji 12,318. Kati ya hivyo vijiji 10,000 vimeshapimwa kwa maana ya ule upimaji wa kawaida na kuvitambua, lakini vyenye mpango wa matumizi ya ardhi viko 2,675. Kwa hiyo utaona ratio iliyopo pale ni ndogo sana. Kwa hiyo changamoto inatokana pia na mkanganyiko katika watumiaji wa ardhi. Kila mmoja ana scramble kuweza kupata ardhi. Na wakati mwingine hata katika yale maeneo ambayo mipango imefanyika, lakini bado makundi mbalimbali hususan ya wakulima na wafugaji, bado pia kunakuwa na changamoto ya mwingiliano katika matumizi ya ardhi ambayo inakuwa imeshapangiwa matumizi. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa, na kuondokana nayo ni lazima pia kuwa na mkakati wa kudumu wa kuweza kumaliza migogoro hii. Na sisi kama wizara tumekuja na mpango mzuri ambao tunakwenda kuimarisha ile mifumo ya upimaji, kwa sababu sasa hivi mifumo ya upimaji iliyopo si rafiki sana, hauwezi kuwa na kasi kubwa katika kupima. Kwa tunachofanya, tunamshukuru kwanza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amewezesha wizara kuweza kupata pesa za Kimarekani dola 150 milioni ambazo zitakwenda kutumika kwa miaka 5, na hizi zimelenga zaidi katika kuimarisha miundombinu katika sekta ya upimaji, kwa maana ya kuwa na mradi wa kuimarisha miundombinu ya upimaji ardhini. Na hiyo ndio changamoto kubwa, kwa sababu tuna zile wanazoziita continuous operating reference system station au CORS kwa kifupi, ziko chache, tulikuwa nazo tatu. Sasa na tatu unapoangalia katika kupima kuweza kufikia maeneo mengi kwa wakati mmoja haiwezekani. Kwa hiyo tunakwenda kuongeza course zingine nyingi za kwenda kufikia kama 57 hivi, kwa sababu kuna hizo tatu zilizopo. Huu mradi wa uimarishaji wa miundombinu ya upimaji unakwenda kuweka 30, lakini tunao ule mradi mwingine wa usalama wa milki unakwenda kuweka 22. Kwa hiyo tutakuwa tumepunguza kidogo ile adha ya upimaji.
Naam, Dokta. Naam, Dokta, kuna baadhi ya migogoro ikiwemo mgogoro wa bonde la Usangu. Imekuwa umetanabaisha hapo kwamba mipaka iko wazi, lakini bado linaendelea kuonekana kama ni mfupa mgumu hivi. Shida iko wapi pale?
Mimi nachoweza kusema ni tabia tu za Watanzania, kwa sababu kwa swala la bonde la Usangu, kwanza tumshukuru tena Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi alivyoweza kuridhia kuachia karibu hekta 74,000 kwa wananchi na kuweza kupunguza eneo la hifadhi. Na wote tunatambua hifadhi ndio maisha yetu, kwa maana ya kwamba ukiweza kutunza mazingira vizuri na ile bonde ambalo tunaliongelea linakwenda zaidi pia katika kuimarisha ule mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, mradi wa umeme. Sasa ukicheza nalo tu kaliharibu, manake na ule mradi tayari utakuwa ni kama white elephant, utakuwa haufanyi kazi vizuri kwa sababu utakuwa haupati maji. Ile eneo ya catchment area yote ya maji itakuwa imevurugwa. Lakini Mheshimiwa Rais ameridhia, akasikiliza kilio cha wananchi, akakubali kufuta ile GN namba 28 ya mwaka 2008 ambayo ndio ilikuwa kilio kikubwa kwa wananchi. Kaweza kufanya hilo, na sasa tumeweka mipaka.
Tayari zile bikoni kama 744 zimewekwa katika urefu wa kilomita 177 ambazo tumeweka kwenye maeneo yale, na ni mpaka wote ule umezungushiwa, lakini wananchi bado wanazidi kuingia kule ndani. Sasa hii tunaweza kusema tu ni tabia, wala hatuwezi kusema ni kitu gani, ni tabia, kwa sababu ombi lako lilokuwa nalo Mheshimiwa Rais ameridhia, amekusikiliza, ameweza kukuachia sehemu ya ardhi uweze kuendelea na maisha, na lile bonde la Usangu ameelekeza lote ligawiwe kwa wafugaji, kwa maana ya kuwapimia. Haliko tena kwenye hifadhi, manake ni kwamba tayari limeshapewa matumizi mengine.
Dokta.
Ndio.
Naam, Dokta, pengine kwa ufupi tukiwa tunamalizia na muda nao unakimbia kweli kweli. Kumekuwa na hii changamoto ya upimaji hasa kwa hawa kampuni binafsi za upimaji. Mmepata malalamiko yoyote kutoka kwa wananchi kuhusiana na hilo, na pengine nini mipango kuweza kulipunguza? Maana ni kama nalo imekuwa changamoto, unaweza ukapima au usipimiwe kwa wakati, na hata ukipimiwa kupata hati ni mtihani bado kidogo.
Kama wizara tumeshakaa na makampuni karibu yote kwenye miji mikubwa, tumewasikiliza changamoto yao na tumeongea na mamlaka za upangaji ambazo ni halmashauri, tukaweka mikakati ya namna bora ya kuenenda sasa katika zile kazi ambazo walikuwa wameshaanza, tunataka wazikwamue wamalize, kwa sababu ni kweli kuna baadhi ya wananchi wamekamilisha malipo yao, lakini wananchi walio wengi pia nao hawajakamilisha. Kwa hiyo nitoe rai tu kwa wananchi ambao wamepata huduma ile, kwa sababu kuna makampuni yamemaliza kazi yake yote, lakini wananchi hawajalipa pesa zao. Kwa hiyo cha msingi ili tuweze kukamilisha hiyo, lazima tukamilishe malipo ili waweze kupata, lakini tumeshaelekeza ofisi zetu za mikoa kuingilia kati katika yale maeneo, wataunda vikosi kazi katika maeneo yale kukwamua zile kazi ambazo zilikuwa zimelala, na wale ambao tayari walikwisha lipwa pesa zote warudi site na kukamilisha ili watu waweze kumilikishwa hati zao, kwa sababu tunajua ardhi ni mali, ardhi ni mtaji. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, bila kuwa na hati, usalama wa miliki unakuwa haupo. Kwa hiyo tutalikamilisha lile kwa sababu tumeshajua changamoto zilikuwa wapi, pamoja na kwamba walitakiwa waingie na mitaji yao, lakini wengi walikuwa hawana mitaji, wakawa wanategemea michango ya wananchi. Ndio maana zoezi limesuasua kidogo, lakini kwa wale waliokuwa na pesa yao wameweza kufanya kazi yao vizuri mwanzo mwisho, na ndio hao sasa wanadai kwa wananchi waweze kukamilisha malipo yao na wao waweze kutoa kuleta kwa ajili ya kutoa hati.
Naam, Dokta, shukrani sana kwa kuungana nasi leo. Bila shaka tutapata wasaa mwingine wa kuzungumza zaidi.
Asante na kushukuru, uwe na jioni njema.
Naam, shukrani sana.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.